Una tattoo ya?
Kachora mgongoni.
Toa baba, toa baba, toa baba. Oh my God. Oh my gosh. Oh, this is so nice. Oh my gosh, asante. Wow. Haikuuma.
Eh? Ah, iliuma. Hizo sio kuuma.
Iliuma sana, wamefanya shading sana.
Hizo sio kuuma, hiyo hela yake ndio chorea tu yani.
I say umetisha sana.
Yaani kuuma sio tatizo. Ah, sababu siliridhia kufanya hicho kitu. Hiyo jaksi yake.
Ume nini?
Na simu hujamuonyesha simu.
Hela umefanya
Unaona?
Na simu.
Mungu wangu. Mungu wangu aisee.
Peus yani.
Na ana mashuka pia ya picha ya Wema Sepetu.
Na mashuka na manini na mazaga shazi.
Kweli.
Kwanza leo wenyewe nina wapi wenyewe nimekutana na mama la mama.
Yaani si jamani, corona. Natamani kama nikukumbatia kwa nguvu sana.
Ah, mimi sina corona.
La corona la na kama mimi ninayo.
Nimejisanitize shazi. Nimejisanitize na mazaga shazi mama. Nasema mama hizi kizaga bana unavyoziona ni piru, ila sio piru. Ukikumbuka siku ulipiga hii picha, yani piru ni mpya.
Piru ndio nini? Ah,
Yaani wewe siku ukikumbuka siku umepiga hii picha ndio siku niliprint.
Hizi nimepiga muda kidogo.
Ila mimi nilikuwa nimezeeka tu, nimezeeka sababu na picha kama 18,000.
Haiwezekani.
Hii picha ulipiga mwaka gani? Au siku uliopiga ndio siku nilichukua.
Hii picha nimepiga mwaka juzi ule.
Ah, sasa mimi na miaka 18 mamangu niko na appreciate. Sema sasa mimi leo nilikuwa nataka niwaambie watu, unajua mama, kuna watu wanaonaga kama vile tunadharau watu wanapo appreciate.
Oh, thank you so much. Ndio.
Ila mimi leo nataka tu niwaambie watu, sio kama mama anawadharau. Sema sasa mtemu unakuwa unamkubali mama alafu vipi, yani kuna namna fulani.
Njoo tulipata hata lunch.
Njoo tupige hata lunch. Mama utakataa?
Siwezi kukataa. Nakataaje sasa?
Kuna kabaya kwani? Lakini sasa kukupigia simu mama njoo hapa ghetto, ghetto lenyewe.
Nakataaje sasa? Wewe mwenyewe unaona namna gani vipi? Nishai. Jamani, asante sana.
Oji.
Thank you so much.
Haina kweli mama la mama.
Ngoja niende kidogo.
Ipo na kijana ambaye naweza nikasema ni shabiki au ana mapenzi sana na Wema Sepetu. Tulikuwa kwenye press ya Wema Sepetu katika ubalozi wake wa Red Gold, lakini kuna vitu ambavyo alionyesha mpaka nikaona bora nimtafute kwanza tuongee. Inakuwaje kwanza mzee?
Mzuka laana ni aje lakini.
Kama kawa. Kuitwa nani jina lako unajua?
Mimi naitwa Papa Mafigi Difi Wise au Baba Sepede.
Baba?
Sepede.
Baba Sepede.
Baba Sepede ya.
Imekuwaje issue mpaka umeona umemletea zawadi Wema Sepetu ya picha nyingi alafu then umejipiga tattoo moja kali sana mgongoni ya Wema Sepetu? Ilikuwaje hiyo issue kwanza?
Asewe Masepede, yani mimi tuseme kama vile watu wanavyoshabikia Simba na Yanga, watu wanakuwa nini, mimi ndo shabiki wangu nambari 1 duniani, yani mimi ndo nimeblessiwa kwamba niye ndo namuonaga kwamba ndo na feeling yani. Umeelewa? Kila kitu mtu anakuwa na feeling, ndio maana sometimes tunatumia gharama nyingi pia kuwa karibu naye, kutengeneza vitu vingi kwa sababu yake yani.
Zile zawadi ulizomletea amekupoza labda hata kiela kidogo au umempa bure au hujataka chochote, just umedu kwa mapenzi?
Ah, mimi sio maskini, sio maskini ule wa chini. Mimi ni maskini wa katikati ambaye buku jero, buku mbili, kaki 10,000 sikosi. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye sifanyi kitu ili nipewe hela. Ndio maana pia hata angenipa hela isingefikia gharama ya upendo ambao mimi nauonesha. Hata angesema pale anipe hata milioni, so big deal, sababu milioni mimi nafanya kazi. Milioni so big deal, ni hela ambayo mimi nalipwaga alafu inaisha baada ya siku 3. Kwa hiyo so big deal yani. Ila big deal ni lile jambo ambalo mtu anakuwa na appreciating love. So hela sio kitu.
Ndio mara ya kwanza leo kuonana na Wema.
Wema Sepetu naonanaga naye mara kibao. Sio mara ya kwanza. Yani sio mara ya kwanza kabisa kusema labda eti ndo mara ya kwanza, no. Naonanaga naye mara kibao. Kwa hiyo ni mtu ambaye mimi namu appreciate na miaka karibia 10 sasa hivi namkubali.
Kila ukikutana naye unampa zawadi au?
No, yani mimi sometimes namuonaga tu amechill sehemu, namwangalia unasema tu one day, kwa sababu mimi nimeshaelewa Wema anahitaji nini. Wema mimi bado maskini, mimi sina kitu, Wema siwezi kumuita ghetto. Umeona wewe unamuhitaji ghetto. Kwa hiyo mimi napambana, bado tunapambana, nikikaa kwenye ki apartment fulani na ndinga na nini, simu moja mwenyewe umesikia amekwambia. Anataka siku moja nampigia simu njoo tule lunch. Sasa wewe huwezi kumpigia Wema Sepetu simu eti halo Wema njoo ghetto. No.
Hivyo unahisi Wema labda ukiwa naye kwa siku moja labda hivi katika kujipanga kwako mnahisi mtapoteza, mtaspend kama shingapi hivi?
Wema ni real niggas.
Una ndoto gani ya kumfanyia Wema Sepetu labda?
Ase ndoto ninazo mingi sana. Sasa ningepata kibunda tu madingi.
Utamfanyia nini?
Mambo mengi, ningepata milioni 100 naweza kumpata milioni 60. Mengi ningepata milioni 100 naweza kumpata milioni 60.